True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Ndio, hiyo ni kesi kubwa, kesi ambayo unahukumiwa kifo, Death sentence.
Death sentence. Wakati unafanya kosa lenyewe, ulikuwa unajua kwamba huwa lina hukumu kali hivyo?
Sikuwa najua nikiwa mtaani, nilijua wakati nilishikwa kufikishwa rumande ndio nikapata kumbe ile kesi umeshtakiwa nayo. By then wakati tulikuwa nashtakiwa hata bond haikuaga, tulikuwa tunakaa huko rumande hivyo.
Kwani umekaa gerezani muda gani?
Nimekaa gerezani miaka 14.
14 years.
14 years tangu nishikwe, kuanzia na siku za rumande.
Atatueleza yeye mwenyewe kwa maneno yake binafsi ni hatia ipi aloifanya na ni kitu gani kilimsukuma hadi kuifanya hatia yenyewe, jambo ambalo limempelekea yeye kuwa mfungwa kwa miaka 14 iliyopita.
Miaka 14, yeah.
Msikilizaji, karibu kwa makala ya True Story leo hii kutoka katika gereza la wanaume hapa Kiambu. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Na wewe waitwa nani?
Alex Wamagu.
Alex Wamagu. Napenda sana kuandika majina yenu hapa ndo in case of anything nina refer. Home ni wapi?
Ongata Rongai.
Ongata Rongai.
Yeah.
Miaka 14 umekuwepo gerezani.
Nimekuwa gerezani miaka 14.
Si wamekusahau?
Kuna wenye wananitembelea familia, huwa wanakuja kunitembelea.
Ukishikwa ulikuwa na miaka ngapi?
22 years.
Na uhalifu ulikuwa umeuanza kabla?
Nilikuwa nimefanya fanya kwa muda kama miaka 4-5 hivi.
Tuzungumzie kuzaliwa na kulelewa na kugrow up. Umezaliwa wapi? Umelelewa wapi? Life growing up ilikuwaje?
Nimezaliwa Ongata Rongai, nimelelewa hapo, nimesomea Uhuru Gardens, nikamaliza nikaenda secondary Mbagathi. Sikumaliza secondary nika drop out nikapelekwa college. Nilisomea MVA, mimi ni mechanic. Kakuwa nimeajiriwa na kampuni ilikuwa inajiita Robson Magic. Sasa wakati kampuni iliisha, ndio wahuni tukaanziana nao hapo sasa, juu na ujuzi naweza endesha gari, naweza toa gari car truck. Ndio sasa wahuni tukaanziana nao hapo, tutolee gari car truck. Kidogo kidogo ndio nikajipata nashika bunduki pia mimi naingia robbery, fanya robbery.
Wahuni wanakuambia tutolee gari car truck.
Kabla nianze kuiba sasa, nipate ukakamuvu wa kushika bunduki, hata mimi naweza enda nichukue. Sasa walikuwa wananipata mtaani, ni aje tuko na gari, kuja utolee car truck. Naenda nangoa car truck, wananilipa yangu kama 10,000, wanaenda biashara. Sasa hapo nami ndio nikaanza sasa, nikaona hii kazi iko na pesa.
Walikuwa ni watu unajua.
Yeah. Ni watu wanasafirisha gari mbali. Tumepeleka gari Rwanda, Sudan, tunazisafirisha. Somalia, ugani kulingana na ile gari umepata, kuna ile nchi hiyo gari inapenda. Nikishatolea car truck ni hivyo gari, hiyo gari imeenda sasa.
So hapo hapo uko na wazazi sasa hiyo?
Niko na babangu peke yake, mama alipass.
Pole.
Yeah.
Na uko na brothers and sisters?
Yeah, niko na brother mmoja na sister mmoja, tuko watatu kwetu.
Okay.
Yeah.
So hii wakati umeanza kutoa gari car truck, turudi hapo. Babako anajua wewe ufanya nini kupata pesa?
Kuna wakati tumekaa na babangu akaniambia, wewe kulingana vile naona hizi gari venye unazibadilisha badilisha, unakuja na hii gari, unakuja na ingine, utazama na jela zikipakwa rangi. Sasa ndio hii sasa.
Alikwambiaje?
Aliniambia nitakuwa nikihama na jela zikipakwa rangi. Hiyo kitu ameona hiyo si ukweli. Haikuchukua muda ndio nikaweza kuarestiwa.
Kwa hivyo mzazi hujua umeanza mambo ya car truck, car truck, car truck. Now you're getting full into the system. Hiyo transition ilikuwaje? Na ilikuwaje siku ya kwanza mpaka ukajikuta sasa leo hautoi car truck, lakini unaenda kwa robbery?
By the way, kwa robbery mtu mwenye aliniingiza kwa robbery wa kwanza ni anti yangu.
What?
Anti yangu.
What are you saying? Hebu tuambie ilikuwaje?
Sasa anti yangu alikuwa anamiliki bunduki, ako na mabunduki anamiliki. Sasa bwana yake ndio alikuwa mwenye hizo mabunduki. Wakati aliuliwa, sasa akaachiwa mabunduki nyumba.
Nyumbani.
Sasa ako nazo. Sasa akipata wale vijana mtu anaweza enda anamkondesha. Sasa si ndio ilifika mahali akaniambia, Mago, kuna mahali kuna kazi utaenda? Nikamwambia nitaenda. Akanipatia bunduki. Kazi yangu ya kwanza nilishika industrial area. Ni Mwindi tulikuwa namshika hapo industrial area. Ilikuwa kitu saa 9 mchana. Tukamwambush. Ukitoka tu prison ya industrial area, kabla uingie pale kwa pembe, mfungie hapo kwa barabara. Tukamharas, tukafanya robbery, tukakimbizwa mpaka City Stadium. Hapo City Stadium hapo ndipo kulikuja furugu furugu kidogo, tukafiatuliana marisasi marisasi. Accused yangu akapigwa ya mkono. Tukaretreat sasa, tukakimbia tukielekea Dandora.
Hiyo ndio ilikuwa robbery yangu ya kwanza kufanya.
Ya kwanza.
True Story.
Mlikuwa wangapi na mlitoroka na pesa ngapi?
Tulikuwa watu wanne na tulienda na 1.8.
Nani alikuwa amewa-connect kwamba huyu bwana atakuwa na hela?
Kuna rafiki ya huyo anti yangu alikuwa anafanya kazi kwa hiyo kampuni. Sasa alikuwa ametuambia huyo muhindi anatoka na pesa hii masaa, hii masaa ndio mnaweza pata pesa. Sasa ndio tukamwambush ile masaa tulikuwa tumeambiwa.
3 p.m.
Yeah, mchana kwa barabara.
mchana. Mnatoa wapi nguvu?
Sasa sisi tuko na mabunduki tunaona sisi ndio kumaliza.
What?
Hakuwa kwa escort, alikuwa yeye na Prado yake tu amechomoka. Hakuwa anafikiria anaweza pigwa ambush. Sasa wakati alichomoka tu kwa gate ya kampuni nikamfungia. Tukamperemba hapo dakika 5 tukakimbia.
After robbery mmetoroka, mmeenda kujificha mafichoni ama mmeendeleza tu shughuli kama kawaida?
Sasa hiyo tunafika Dandora, kufika tu Dandora tumegawana pesa, tumekuja Nairobi Monte. Tumeanzia ukunywa huko.
Anti ni dada ya mama ama dada ya baba?
Dada ya babangu.
Dada ya babako. Alikuwa na watoto wake?
Ako na mtoto mmoja msichana.
Huyo mtoto wake alikuwa kwa robbery?
Hakuwa kwa robbery. Huyo hajaienda robbery huyo.
Unajua inabidi niulize swali la kinafiki hapa. Manake yule anti ana mtoto wake. Lakini wewe ni mtoto wa ndugu yake. Na wewe ndio amekuingiza kwa robbery. Mbona asingemuingiza mtoto wake?
Hiyo sikujiulizaga hizo maswali, lakini alikuwa alitutumia kwa muda.
Muda kama gani vile?
Miaka kama 5 tunafanya robbery. Nilianza kufanya robbery nikiwa na 17 years.
Haukumwambia babako tunamfanyia anti kazi fulani?
Singeweza kumwambia hiyo wakati. Singeweza kumwambia baba. Lakini baba kwa zile vitu nilikuwa nafanya, alikuwa anaona kweli hii si ile kazi nimpeleka akasomee hii. Hawezi kuja ati anamwaga lori 10 za mawe, anamwaga masimiti, pesa. Akaanzia kuwa na shuku hiyo. Robbery ikakuwa ndio maisha. Mpaka naichua magari, gari imeibiwa, utaweza kuifikisha Tanzania? Naambia leta gari. Naikimbiza mpaka Tanzania. Utaenda Sudan? Naenda. Gari zenye zimeibiwa. Hata in fact unaona hapa niko. Hii gari imenishtaki saa hii. Nilikuwa nayo hapa. Kuona mtu hapa jela.
Uliwahi kuja nayo hapa?
Nikakuja kuona mtu hapa jela. Hiyo siku tumeiba hiyo gari, juu tuliiba saa 6 mchana. Tuliiba Rongai. Tukapewa chase mpaka Nyayo. Kufika Nyayo hapo ndipo tuliwapotelea wakujua vile tumeingia. Tukakuja Kiambu. Si nilikuja mpaka nayo hapa visiting. Kakuja kuona mtu hapa.
Nani alikuwa ameshikwa?
Kuna rafiki yetu alikuwa hapa. Tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Alikuwa ameshikwa touting zile wanakutao kwa stage wanashikwa wanakuja. Hakuwa ameshikiwa robbery, wako wanamjua. Sasa ndio tukakuja tukamwangalia tukamtoa. Baada ya siku kama 4 ndio nikashikwa.
Kabla utuambie hiki kisa cha wewe kushikwa, ni robbery gani ambayo unaweza ukaikumbuka ambayo ilikuwa yani ime stand out sana kati ya zote ulizofanya hizi miaka 4 5?
Kuna siku moja sitaja sahau kwa maisha yangu. Siku tulienda watu 6, nikarudi peke yangu. Watu 6, nikarudi peke yangu.
True Story ndani ya Jambo Kenya.